Mimi najua Waafrika wengi ni wajinga, ni mafara. Posti ni ukweli huwa wanaiacha, lakini nataka nikwambie ukweli kuhusu P Diddy. Kabla tujafika hapo, nikukumbushe kulikuwa na Akon, ni black man Mwafrika yule, alikutana na hizo kesi. Kulikuwa na Tyson Mwafrika yule, alikutana na hizo kesi. Hata Michael Jackson pia alikutana na hizo kesi. Kanye West, hatimaye P Diddy. Kwa hiyo Waafrika wanapenda sana matabu. Najua hapo nilivyokuelezea kuna kitu kichwani mwako kinafunguka. Wazungu bado wanatunyanyasa sana Waafrika. Hawataki kumwona Mwafrika akiwa na pesa, hususan akiwa nchi ya Marekani. Na kilichomponza P Diddy kusaidia moja kwa moja watu weusi, yani wa Afrika, kama mnavyoona Burna Boy. Diamond alienda kwake, kwa maana mpaka kwenda kwake kuna story amesikia kwamba jamaa anasaidia hiyo. Kuna nyanja ya music, yani upande wa music. Ila Tale hayupo vizuri kichwani. Anaongea kama kalewa, si mbege, anasema Swizz Beatz ndo katuokoa. Wewe chizi. Yaani unaongea mambo ya kujidhihirisha waziwazi, afu nasikia si mbunge, si Tale, si mbunge, si nani, si diwani. Swizz katuokoa. Mzee Lukamba huyo atafuta kiki. Afu wewe Tale wewe sio kuzungumza masuala ya kipumbavu. Sheria ya kutafunana wenyewe kwa wenyewe Marekani wamepitisha wenyewe. Kama hiyo sheria ipo kwa nini wamsumbue? Sisi kuna wazungu wangapi wanaharibu watu wetu? Kama wataki ya mambo yao, kwa nini wasifukuze mashoga wa Tanzania kule? Sisi tunawatimua huko, wanawapa hifadhi kule. Kama wataki yani wasitafunane. Ukweli P Diddy ana hela na ana makampuni mengi sana. P Diddy ana watu kuna utawala wa Marekani, ana watu. Sorry. Sisi tumeelewana. Kwa hiyo ndio imemfanya yeye kufanya shughuli zake kwa uhuru. Na kupiga pesa yani. Na akaamua kuwasaidia Waafrika moja kwa moja, ndicho kilichomponza. Kuwasaidia Waafrika moja kwa moja ndicho kilichomponza. Kwa hiyo Waafrika wanapenda sana mauo ya watu, matako ya watu. Eti Tyson, Jackson, Akon, Kanye West, wengi nimekutajia hao karibuni karibuni hawa mzee, wengi ndo wanapenda sana mauo. Sikia wewe Mwafrika, acha ujinga. Acha ujinga. Yaani kushabikia vitu sivyo hivyo ni huo ni huo. Kushabikia, yaani kushabikia vitu sivyovijua huo ni umama. Mimi naweza kusema kushabikia vitu sivyovijua ni umama. Mimi naweza kusema ni ule ule tu. Ni ule ule tu ambao mnamshtumu P Diddy, ni ule ule tu usengi. Ukienda nje ya matakwa yao wanakupa kesi hiyo. Sio wanakufilisi. Wanakufilisi.